Makanatul jari fil Islam, daraja na sehemu ya jirani katika Uislamu. Ma zala Jibrilu yusini bil jar hata dhanantu annahu sayuwarithu. Mtume asema hakuacha Jibril kunihusia kuhusu jirani mpaka nikadhani huyu jirani ana fungu katika urathi wangu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia katika Qur'an, waljari dhil qurba waljari aljunub. Huu ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema tuwafanye wema. Wakati wa nyuma walikuwa jirani aweza kumwadhibu mtoto wa jirani, lakini hali imefika leo ukamchapa mtoto wa jirani, basi umeingia kwenye makosa makubwa. Hatotaka kujua kwa nini alichapa, lake kubwa kwa nini umempiga mtoto wangu. Ndio akasema maulama, majirani wako sampuli tatu. Jirani mwenye haki moja ni jirani ambaye kwamba si Muislamu lakini ni jirani yako, huyo ana haki ya kufanyiwa ujirani. Na jirani mwenye haki mbili ni jirani yako kisha ni Muislamu, huyo ana haki mbili, haki ya Uislamu na haki ya ujirani. Na jirani mwenye haki tatu, kwanza ni jirani ana haki ya ujirani, kisha ni jamaa yako mahusiana, ana haki ya ukaribu wake na wewe, kisha ana haki ya Uislamu kufanyiwa. Khairul jirani inda Allah khairuhum lijari, bora wa jirani mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mbora wa jirani aliyoko katika dunia hii. Kwa hivyo utakavyokuwa ni jirani bora ndivyo utakavyokuwa jirani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujui kwamba ukimkirimu mgeni una imani iliyokuwa na nguvu, na utakapoacha kumkirimu jirani yako ni katika dhaifu iman, imani yako ni dhaifu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jari wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Yoyote ambaye kwamba yuamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, mfanyie jirani yako wema. Na yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, fala yu'dhi jara, usimuudhi jirani yako. Ma amana bi man bata shab'an wa jaruhu ja'i'un bijambihi wa huwa ya'lam, atakayelala hali ya kuwa ameshiba na jirani yake ana njaa ubavuni mwake, wa huwa ya'lam bi, na yeye yajua kwamba jirani yake hali yake ilivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hajaniamini mtu kama huyo, au hatokuwa na imani, si muumini wa kisawasawa yule ambaye kwamba hatompenda jirani yake kama anavyoipenda nafsi yake.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.